Nitaanza kwa IEBC. Mambo ya IEBC.
Hiyo mic imekataa ama iko sawa? Mic, mic, mic.
Hii iko sawa.
Eh, iko sawa hiyo.
Nitaanza kwa IEBC. IEBC ningewaomba sana wabunge wenzangu. Nawaomba sana. Fuateni.
Hiyo eh. Ikuwe karibu na mdomo.
Ningependa wabunge wenzangu, maneno yote ya IEBC tuyafuate. Tusikatae kitu. Kama wamesema kutoka 2012 kurudi nyuma, ulikuwa umeregister, nendo confirm. Hakuna shida kuconfirm, kuangalia tu na urudi. Kuna mbunge hapa amesema mambo ya kura kuibiwa. Nadhani ni wa Luo Nyanza. Hakuna kura kuibiwa. Kura iliibiwa 2007. Kutoka tuanze sheria mpya ya kupiga kura, Raila amekuwa akishindwa. Hakuna kura inaibiwa. Raila amekuwa akishindwa. Nitawaambia kwa sababu. Raila amekuwa akishindwa sababu ile ukweli 2007 aliibiwa, lazima akuje kwetu atuoneshe alijaribu. Ndio kura ikapotea. Sasa hii maneno hapa tunaambiwa sasa hii Ruto atachukua kura tufanyie nini? Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kura ya mtu itaibiwa. Hiyo ni mambo ya IEBC. Turudi kwa Sifuna. Mzee hapa ameongelea Sifuna ni kijana. Hatuna shida kwamba Sifuna ni kijana, hata sisi tunajua Sifuna ni kijana. Marekani, Amerika, USA waliweka Obama. Obama alikuwa kijana, kama sikosei, alikuwa kijana akiingia kwa uongozi na aliongoza United States of America ambao ndio superpower kwa hii dunia. Sasa kwa uongozi, mambo ya vijana, hiyo si kitu utakuja kutueleza, kwa sababu naweza mweka Musalia akiwa umri wa Sifuna, alikuwa vibrant kama Sifuna? Alikuwa vibrant?
Bado ni baridi.
Sasa kina Sifuna, kina Musalia hawana namna ingine, kitu wanapaswa wakubali, King amekuja, bow down to Sifuna. Na kitu ingine upande hiyo wa one term, wale tunaenda kwa one term na wale tuko kwa one term, kitu ningewaomba na nawaomba hapa sana, achaguliwe Matiang'i, achaguliwe Kalonzo, achaguliwe Gachagua, achaguliwe nani, ni Ruto tunataka aende nyumbani. Ni Ruto sisi ndio shida. Kwa hivyo usiogope atuseme sikuchaguliwa mtu wangu, naenda kwa Ruto. Hapana. We kubali option ile inakuja upande yako. Kuna mbunge tena hapa akasema charity begins at home. Alikuwa anaongelea mambo ya Sifuna kwamba arudi nyumbani. Raila akianza hii kura hakuanza kwao Bondo. Raila haje kuwa MP wa Bondo. Alikuwa MP wa Nairobi na ni Kibera. Wakati ilikuwa Lang'ata hiyo, sio? Na watu wake walimfuata. Sasa kwa nini Sifuna amekuwa huku Nairobi, sisi wengine tusimfuate kutoka upande hiyo wa magharibi?
Uliza Waluhya.
Ndio hiyo nauliza, kwa nini tusimfuate huyo na ametoka huko? Si tumshikililie tuone anatupeleka wapi? Tuone tu mahali anatupeleka. Either ni mdogo, either ni mkubwa, tuone. Sababu hatujui Sifuna pia hiyo ODM akitolewa, ametolewa Sifuna ODM. Next ni nini? Na lazima mimi niko sure yeye mwenyewe anajua next ni wapi anaenda. Ni venye haja kuja kutuambia. Na Ruto kama mnakumbuka wakati wa 2017 walikuwa wanasukumwa atoke Jubilee. Aliwaambia hizi toka Jubilee. Atakaa hapo hadi kura ifanye nini? Ikuje ndio atatoka. Kwa hivyo Sifuna ana contract na ODM mpaka 2027. Contract ya Sifuna ni ya ODM.
Kwa hiyo msitusukume kutoa Sifuna ODM na contract haijaisha. Tusubiri contract ishe ya wabunge wote. Wakishatoka sasa ndio mtuambie Sifuna amekatalia ODM. Tuone kutoka hapo. Kitu kingine wabunge wenzangu, hii chama ya ODM ni chama imeisha. Tukianza na Westlands tumekuwa na mbunge kwa muda kama wa ODM, Tim Wanyonyi. Sasa hii anakuja mbunge wa UDA kijana Mudavadi anakuja na UDA. Tukifuata tena tutoke huko
Langata.
twende Mathare, ile Oluoch tulio convince Bahati hivi, sasa hiyo itaenda, hiyo ni kitu kingine ya Wiper na Mathare. Kwa hivyo hiyo ODM, watu hapa mnajipiga kifua na ODM. ODM hakuna mahali inaenda, hata itakula. Sasa narudi kwa mheshimiwa mkubwa mwenyewe ambaye ni William Samoei. William tukimwangalia kipolisi, policy zake ni mbovu sana. Policy ama kinandi ama wale wanamuadvise, hawamuadvise William kitu wananchi wake wanataka. Jana nilitoka hapa nikasema Kibaki alijenga hii Kenya na Kenya ilikuwa worse. Wale waliona hiyo Kenya wakati wa Moi na wakati wa Kibaki, Kenya ilikuwa worse. Wanafunzi walisoma bure. Si hapa kuna watu walisoma masomo ya Kibaki ya bure, na barabara si alijenga Kibaki na watoto walisoma bure. Sasa hii mahospitali yale tuko nayo, kuna shida ya dawa, kuna shida ya dawa. Na sasa hii hapa nikisimamisha Mkenya vizuri, nimuulize kitu kinatukula sana, ugonjwa unakula pesa. Wale wame experience wagonjwa wameona venye ugonjwa inakula pesa. Wale wako na wazazi nyumbani ambao wako na mabibi wako na nini, wakati bibi yako anajifungua wanalala wangapi kwa kitanda ya hospitali? Wanalala watu wangapi? Na huyu ni mtu amejifungua normal delivery na maybe ameshonwa, analala na mwingine na mwingine na mwingine. Kwani William haoni hiyo kitu ya hospitali hiyo? Haoni tu akaona hapa hao wazazi wamejifungua, wacha tuweke hivi. Tukikuja kwa hiyo kitu anasema ndio imekuwa rahisi kwa wananchi wetu, hiyo SHA. Hii SHA watu wanalipa ni watu milioni 5. Registered, wale wako registered 29 million. Sasa ni ipi hii hapa ina balance gani? Sasa ni gani ina balance nyingine? Twende kwa nyumba hiyo ametengeneza. Wale tunafanya kazi wako na pesa hapa, wale wako na pesa hapa. William anatukula pesa, yani ile pesa unaenda wewe unafanya kazi kwa bidii, 11,000 inaenda 11,000. Naweza kuambia hivi, kwako nyumbani unaweza kula hiyo pesa mwezi kwa chakula. Mwingine atakwambia wewe hutaki maendeleo. Hapana, mimi nataka maendeleo, nataka Kenya tuende mbali sana. Maendeleo. Tupeleke pole pole, tupeleke tu pole pole. Hatuna shida na maendeleo, lakini mos mos, yani uhakikishe pia wewe kwa mfuko unapata kitu. Sasa hii timu ya One Term, kina Gachagua pia, kina Matiang'i, kina Kalonzo, wao ndio wako one term. Ningependa mbunge mwenzangu hapa mmoja akuja atuambie pia wao kuhusu manifesto yao ni gani ya uchumi wa Kenya. Ona, utueleze hii one term. Tunasema ni kweli tunataka one term, hakuna mtu anakataa. Tunataka kupeleka Ruto nyumbani kwa sababu ya policy.
Zake ni mbaya. Hawa tunaweka wanakuja na policy zile zinapaswa ambazo zitatupendeza sisi kama wananchi. Tusije tena tukaweka huyo Matiang'i ama huyo Kalonzo tena tuseme one term. Unaona? Kwa hivyo wabunge wenzangu, kama kuna mtu amesikia manifesto ya hii group ingine ambayo hii ya Ruto tumeikataa, ya Ruto amefanya hiyo, tuna kitu ya kuongea. Kama mtu amesikia upande hii ingine, atueleze policy ya hawa ni gani kwa wananchi. Ndio sasa na sisi tukienda kupigia hii one term, tunajua tunapigia watu ambao watatusaidia. Unanielewa? Lakini kwa Ruto amefail. Ruto ni failure. Huyo ni failure. Huyo hata hakuna kitu ya kuongea. Lakini tungependelea Gachagua, hii group inakuja ambayo tunataka tunaipigia debe hata pia wao watuambie policy zao, isije pia tukawa tunawaweka alafu turudi tena one term.
Malizia, malizia, malizia. Kuna huyo mwenye analeta sera ako pale.
Sawa.
Shamaliza.
Sasa
Kuwa tayari upeane hizo sera za opposition.
nikimalizia, wale wa MCA wanasimama hapa kwa Njenga kwa Imara, ningependa Mr. Speaker pia wao watueleze policy zao ndio tuzichambue mzuri.
Ni nini
Tunaweza kaa nao hapa kuliko wasimame watu 10 ambao ni wa hapa akaende tu mmoja. Sasa kwa hivyo watueleze mambo yao pia wao tuwe, wajua tunaona face hivi, tunamweleza bara gereza hapa hapana, Khalwale hapana. Kwa hivyo ningekuomba Mr. Speaker waeleze mambo yao.
Sawa, kupea huyo, pea huyo apeane sera.